Alleluia, Alleluia.
My message is entitled Lighting Your Vision. Lighting Your Vision. Kitabu cha Habakkuk ndio kinatuzungumzia sana juu ya lighting the vision. In Habakkuk chapter 2 and verse 2 ndio tunaona Habakkuk anaelekezwa kuandika maono. Let's read it in New King James Version. Inasema, "Then the Lord answered me and said, light the vision and make it plain on tablets, that he may learn who leads it." Then verse 3 inasema, "For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not tarry." Bwana asifiwe sana. Wale wanamjua Habakkuk ni one of the prophets, the minor prophets. Na kitabu cha Habakkuk, because sio kitabu kikubwa, kiko na chapter 3, ni kitabu ambacho, because ni vizuri kuelewa the background ya maneno hayo ambayo yameandikwa pale. Habakkuk aliishi wakati ambapo he was expressing his frustration with the injustice and the suffering that he was seeing. Yani alikuwa anaelezea Mungu, I cannot understand the injustice I see, the kind of suffering I see. If you read in Habakkuk chapter 1 from verse 1, utaona hayo maneno. Anasema the burden which the prophet Habakkuk saw. Na inasema, "O Lord, how long shall I cry and you not hear? Even cry out to you violence and you not save? Why do you show me iniquity and cause me to see trouble? For plundering and violence are before me. There is strife and contention arises. Therefore the law is powerless, and justice never goes forth. For the wicked surround the righteous. Therefore perverse judgment proceeds." Look, haya ni majibu ya Mungu ambayo alimjibu Habakkuk. Mungu akamwambia, look among the nations and watch, be utterly astounded, for I will work a work in your days which you would not believe, though it were told you. Bwana asifiwe sana. I don't know, lakini, sometimes you look at the injustice even today and the suffering in the world. Yani uone vile violence, yani ni kama wakati hata mwingine sheria haina nguvu, watu wanafanya uovu vile wanataka, watu wanauawa, watu wananyang'anywa. Yani sometimes you look at the world today, mimi huwa naangalia, na ukiwa mtu wa imani you can be frustrated. Ushindwe, kwani hii dunia ya Mungu, kwani inakaa namna gani? Praise the name of the living God. Why is there so much injustice? Bwana asifiwe sana. Lakini katika hii hali Mungu akakuja na majibu kwa Habakkuk. Na wakati Mungu alikuja na majibu kwa Habakkuk, alimwambia, because Habakkuk was only looking more of Judah and Israel. Sasa Mungu akamwambia, wewe una focus na kile ambacho unaona, lakini kuna kazi kubwa ambayo ninataka kufanya. Akamwambia, look among the nations, not just in Judah. Look among the nations and watch and be utterly astounded, for a work in your days.
which you not believe, though it were told you. Mungu akamwambia, hata kama unaona mambo haya yote yanayokuhuzunisha, kuna kazi ambayo mimi Mungu nataka kufanya, na ni kazi ambayo wewe mwenyewe itakushangaza. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema nini? Na ningetaka uangalie maisha yako sana, ya kwamba kuna wakati tunaweza kufocus sana what is happening in the world today, in our nation, in politics. Na ninataka nikwambie mambo yale yanaweza kukuvunja moyo. Lakini kama Mungu anaweza tu kukusaidia, akufungue macho, akuonyeshe yeye kile anapanga na anakusudia kufanya, utashangaza. Utashangaa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini sisi wakati mwingi we are so much focused. And that is why I said there is a difference between sight and vision. Sight is a work of your eyes. And the Bible says we don't walk by sight. But many people, even those who are in the kingdom, we are so much carried away by what is happening in the natural that we don't have the vision, the ability to perceive, the ability to see what God is doing or what God desires to do. Bwana apewe sifa. Hallelujah. And vision is seeing beyond the physical. It is seeing with your inner eyes, the eyes of your heart. Vision is seeing that desired future, seeing a situation beyond the way it is and see it the way you desire it to be. Unaangalia hali na unaiona vile ungetamani iwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sijui ni wangapi walibahatika kusoma kitabu kilikuwa kimeandikwa na Yonggi Cho, kilikuwa kinaitwa Fourth Dimension, na alikuwa anaongea jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamtumia kufanya miujiza, na alikuwa anasema Fourth Dimension sana sana amezungumzia kukosa kuona hali vile ilivyo na kuanza kutamani kuiona hali ambayo vile unavyotamani. Sijui kama unajua even katika haya mambo ya yoga, it's something very spiritual. Katika haya mambo ya yoga, mtu anaweza kaa aangalie kijiko, atamani kile kijiko kijikunje, na polepole kile kijiko bila kuguzwa kinajikunja. Akijaguzwa. Bwana asifiwe sana. That is the power that you have. The power of imagination. Unaangalia hali sio vile ilivyo, lakini unaangalia hali vile ungetamani iwe. And that is the power of vision. Power ya kuangalia hali sio vile inaonekana sasa, lakini vile ungetamani iwe. There is a story of this lady ambaye alikuwa anafanya kazi katika kampuni na hakuwa hata mtu mkubwa, lakini akawa anatamani kuwa na kampuni yake, na akatoa mpaka ile inaitwa business card, lakini hangepatia mtu, ni ya kuweka kwa kibeti yake, kuweka kwa nyumba yake, kuweka kwa kioo yake ya bathroom. Anaweka hiyo business card ambayo alikuwa ameweka, yeye ndiye founder na yeye ndiye director. Na alitoa hiyo kadi miaka 4 kabla hajaanza ile kampuni. Haikuwa kuna uwezekano wa kufungua ile kampuni, lakini akaconceive yale maono. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo amefungua ile kampuni na iko na zaidi ya wafanyikazi 300. Bwana asifiwe sana. It just began as a vision that this is what I would like God. You know, there is something that burns in our heart. Huh? There is something that ignites your faith. Na unasikia hii ndio ningetamani kuona Mungu akifanya katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. 4 years before afungue ile kampuni, alikuwa ametoa business card. That is writing your vision. Writing your vision may involve having pictures, having some models, Praise the name of the living God. Creating images of what you desire to see in your life in the future. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Mimi nimeona Mungu akiweza kunisaidia. I remember wale tulikuanga na wao even before in Neema Ministry. Kuna wakati maroli tuko naye ya Harvester, nilikuwa ninatoa picha na ninawaambia wakati moja tutanunua kama hizi za kuhubiri Injili. Praise the name of the living God. Ilikuwa inaonekana kama ni far-fetched kwa sababu tungeenda mission hatuna hata fare ya kurudi. Bwana asifiwe sana. What you see is what you get. That is why Mungu alimwambia Abraham, all the land that you see, I will give you for a possession. What do you see? What you see is what you get. Praise the name of the living God. Write your vision this week in the mighty name of Jesus. What is that that you desire God to do for you? To establish your marriage, to establish your career, to heal that chronic disease and cut off that cord of demonic patterns in your family, to overthrow an ancient gate, a demonic limitation, a stubborn barrier ambayo hakuna mtu ameshawahi kupita, na unamwambia Bwana, hii ndiyo ndoto yangu ya kwamba hii mipaka nitapita katika jina la Yesu Kristo, kwa utukufu wa jina lako. Jina la Bwana ipewe sifa. So wakati Habakkuk alikuwa katika hiyo hali na anasumbuka na the injustice na anasumbuka na the suffering, alikuwa anaona, Mungu akamwambia, wewe Habakkuk unasumbuliwa na kile unachoona, lakini ninakuja kufanya jambo katika mataifa ambalo litakushangaza. Praise the name of the living God. Can you give us in the Message Bible Habakkuk 1:5? Habakkuk 1:5. Vile Mungu alimjibu Habakkuk, alimwambia, look around at the godless nation. Look long and hard. Brace yourself for a shock. Something's about to take place and you are going to find it hard to believe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu akamwambia Habakkuk, you are going to be shocked. Wacha hii mambo inakushangaza. Wacha hii mambo unaangalia na unaona ni kama hii hali haiwezi kubadilika. Unaona kama huu uchungu hauwezi kuondoka. Unaona kama huu masikini hauwezi kuondoka. Unaona kama hii kanisa kukauka na kukosa miujiza ni kama ni jambo ngumu kwa Mungu kufanya miujiza. Mungu akamwambia Habakkuk, you are going to be in for a real shock. Bless yourself, because what I am going to do, you won't believe it. Praise the name of the living God. Hallelujah. I refuse to go by sight. I'll go by faith. Na hapo ndio Habakkuk chapter 2 from verse 1. Go Habakkuk chapter 2 verse 1. Habakkuk asema, what's God going to say to my questions? I am blessed for the worst. I will climb to the lookout tower and scan to the horizon. Wait to see what God says. How he'll answer my complaint. Praise the name of the living God. Kuna watu wengi hata siku ya leo wako na so many complaints. Praise the name of the living God. Lakini Mungu akamwambia in verse 2. And then give us in King James. And the Lord answered me and said, write the vision and make it plain upon tables, that he may learn that leadeth it. And then the Bible continued to say, verse 3, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Mungu alimwambia Habakuka, kile ambacho nitakacho kuonyesha andika. Na uandike kwa njia ambayo mtu ambaye anasoma anaweza kukimbia na hayo maono. Ni vizuri kwa sababu maono yako yakiwa clear, kuna watu unataka wakimbie na maono yako. Nikasema sometimes you need to take a proposal to the bank. Sometimes you need to sit down with your parents and tell them what you are doing. Sometimes it's even easy. Some proposals ambazo watu huwa wana make, some ideas they attract. There is always provision for a vision. And once the vision is in place, it will attract a provision. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu akamwambia kwamba it will take time. There will be perseverance. Praise the name of the living God. So mtu ambaye ako na maono ni mtu ambaye ako na uvumilivu wa kungojea, ngojea hatua kwa hatua mpaka ufike mahali pale. There must be perseverance day by day, week by week, month by month, year by year, mpaka uone umefika mahali ambapo umekusudia Mungu akaweze kukufikisha. Praise the name of the living God. Lakini Mungu angetaka uandike kile anaweka ndani ya moyo wako, kile anachokuonyesha. Na hakika wakati Mungu alimzungumzia Habakkuk, Habakkuk aliondoa complain. Habakkuk alianza kuona kuna tumaini. In Habakkuk 3:17, Habakkuk alianza kusema, although the fig tree shall not blossom, neither shall the fruit be in the vines, the labor of olive shall fail, and the fields shall yield no meat. The flock shall be cut off from the fold, and there shall be no more herd in the stalls. Lakini akasema, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Look at verse 19. The Lord God is my strength. He will make my feet like a hind's feet, and you make me to walk upon my high places. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa mtu ambaye alikuwa ananung'unika, anaona tu shida, anaona tu mateso, baada ya kuonyeshwa kile Mungu atafanya, ameanza kuwa revived. That is why I said when you write your vision, personally I felt a strong emotion coming into my spirit. Praise the name of the living God. That no matter what is happening around me, around my nation, around the world today, praise the name of the living God, there is hope for a man and a woman of vision. Habakkuk akasema, sasa hata kama mizabibu haitazaa. Praise the name of the living God. Hata kama ng'ombe watakosekana katika zizi, mimi bado nitakuwa ninamsifu Mungu wa wokovu wangu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anipatiaye nguvu, anafanya miguu yangu kama ya kurungu ama dia, na anafanya nitembelee mahali pangu palipoinuka. The high places of your destiny. It is God who gives you strength and makes your feet like the feet of a deer and makes you to walk into your high places, the high place of your destiny. Let there be a shift this week. Praise the name of the living God, that no matter what we see, no matter the injustice, no matter the suffering, praise the name of the living God, utaanza kuona tumaini na utaanza kumsifu Mungu wa wokovu wako, na utaanza kusema ni Mungu atakayenipatia miguu kama ya dia, na ni yeye atafanya nitembelee mahali pangu palipoinuka. Pokea neema siku ya leo ya kutembelea mahali pako palipoinuka. Wapendwa, wakati mwingine unaweza angalia maisha yako, uangalie dunia ya sasa, usikie habari nyingi, usikie kama mikono yako na miguu yako inakosa nguvu. Praise the name of the living God. Lakini ukiangalia kile Mungu anataka kufanya, nataka nikuambie imani yako itainuka. Ukiangalia ile hali yako na vile Mungu anataka kuibadilisha. Praise the name of the living God. Don't just look at your present situation. Wakati Ibrahim alikuwa na complain na anasema mimi sina hata mrithi. Ha? Praise the name of the living God. Hallelujah. Mali yangu itarithiwa na mtumishi wangu. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka nje. Ha? Nataka uone kitu tofauti. Toka nje, angalia nyota. Mungu akamwambia Ibrahimu, kama vile hizi nyota unavyoziona zikiwa nyingi, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana.
Mungu anataka akubadilishe kutoka kile unaona sasa akupeleke kwa kile ambacho anaenda kufanya. Praise the name of the living God. Na Mungu anataka uone kile anataka kufanya katika maisha yako kabla hajafanya. Because so many of us are carried away by what is happening around our lives today. And that is why God told Habakkuk that wewe Habakkuk, hii manunguniko yako na kuona shida ni kwa sababu tunaangalia kile kinaendelea. Lakini Mungu akamwambia Habakkuk, naenda kufanya jambo katika mataifa ambalo litakushangaza, hata ukiambiwa hauwezi kuamini ya kwamba itafanyika. Unajua kuna hali ukiambiwa itabadilika, unaweza kuona kama ni ngumu sana kubadilika hata katika maisha yako. Kuna hali unaweza kuangalia unaona kama hii ni permanent, but the Bible says the things that are visible, they are temporary. Hakuna hali haiwezi kubadilika, wapendwa. Praise the name of the living God. It is only that which is in the spirit that is permanent. Ni kile tu Mungu amepanga ambacho ni permanent, kwa sababu Mungu ameapa na amesema, ninatangaza mwisho nikiwa mwanzo. Isaiah 46 verse 10, na anasema, I'll do all that I please, and my purpose will stand. I will make known the end from the beginning, from ancient times, what is still to come. I say, my purpose will stand, and I will do all that I please. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mungu anataka kufanya kusudi lake katika maisha yako. Nani ataanza kuona kile Mungu anataka kufanya kabla hakijafanyika? Bwana asifiwe sana. I have given you my testimony. Kuna wakati mmoja nilikuwa na complain kwa Mungu. Namwambia Mungu, ona vile sasa umeniachilia, mimi nimejitoa kwako na kutumikia. And Mungu alinizungumzia akaniambia, wakati nitakubariki utaaibika. Because you are complaining kwa kile unaona sasa. Lakini nitakubariki kwa njia hata wewe ukiangalia hautaamini. Bwana asifiwe sana. Na mimi siku ya leo huwa nasema, what God has done in my life, I don't deserve. There are people who are better than me. Lakini Mungu hata wakati huo nilikuwa nanungunika na ninasumbuka na ninaona kama ameniwacha, yeye bado alikuwa anaona. The days are coming. Praise the name of the living God. And that is why Habakkuk, Mungu alikuwa anataka afunguke macho ya kwamba wacha kuona kile kinaendelea saa hizi, ona kule ninakupeleka, ona kile nataka kufanya na maisha yako, ona kile nataka kufanya na huduma yako, ona kile nataka kufanya na mwito wako. Praise the name of the living God. Because ukiona tu kile kinaendelea, unaweza vunjika moyo, unaweza nungunika, unaweza kata tamaa, na unaweza kosa kuona kama Mungu sio mwaminifu. Lakini Mungu ako na kusudi ambalo angetaka kulitimiza. Na anataka wakati huu umekuwa kama Habakkuk, umepanda mahali palipoinuka katika mlima wake. Mungu anataka akuonyeshe kile ambacho anataka kufanya na wewe. Na kwa wale ambao pengine hawakuweza kufuatilia, nisema ya kwamba kuna njia nne ambazo, okay, kuna njia mingi lakini there are four major ones ambazo Mungu hupatia watu maono kupitia zile njia. Nitazirudia kwa haraka kwa sababu nataka uzitumie kama vile Mungu atakavyokuwezesha. Nilisema hizi njia nne. Number one is divine encounter. Kuna watu who can receive an encounter with God na waweze kupata ufunuo wa makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. God can visit you in a dramatic way kama vile alivyotembelea Musa. God can visit you in a dramatic way kama vile alivyotembelea Saul on his way to Damascus. The Bible says in Acts chapter 26 from verse 12, Paul anaelezea vile ambavyo Mungu alimtembelea. 26 from verse 12 inasema ya kwamba on one of these journeys I was going to Damascus with the authority and commission of the chief priest. About noon, O king, as I was on the road, I saw a light from heaven, brighter than the sun. This is very dramatic. Blazing around me and my companions. We all fell to the ground. And I heard a voice saying to me in Aramaic. Walianguka wote, lakini Paul ndiye peke yake alisikia sauti ikimwambia, "Saul, Saul, why do you persecute me? It is hard to kick against the gods." My Bible says, then I asked, "Who are you, Lord?" "I am Jesus, whom you are persecuting," the Lord replied. "Now get up and stand on your feet. I have appeared to you to appoint you as a servant and as a witness of what you have seen of me and what I will show you. I will rescue you from your own people and from the Gentiles. I'm sending you to them." Then verse 18, asema, to open their eyes and turn them from darkness to light, and from the power of Satan to God, so that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me. Let's read the last one, verse 19. Then akamwambia King Agrippa, "So then, King Agrippa, I was not disobedient to the vision from heaven." This is how Saul, later Paul, received his vision. It was through a divine and a dramatic encounter ya kwamba hata alipoteza uwezo wa kuona kwa siku 3. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndiposa unaona Paul akiandika kama Galatians chapter 1 verse 1. Ako na confidence juu ya maono na mwito wake. Anaandika anasema, "Paul, an apostle, sent not from men nor by man, but by Jesus Christ and God the Father who raised him from the dead." Angalia huo ujasiri, kwa sababu amejua vile Mungu amemuita. Lakini ningetaka kusema ya kwamba hata kama Mungu huwa anatokea watu hivyo kama Musa, kama Saul, kama watu kama Joseph, anamtokea usiku, anamuonyesha vile maisha yake itakavyokuwa, atainamiwa na ndugu zake, anamuonyesha tena atainamiwa mpaka na wazazi wake. That is not the only way, na sio kila mtu ambaye Mungu atatumia njia hiyo kukufunulia kile ambacho anataka kufanya na maisha yako. Bwana asifiwe sana. So that we don't limit God to divine encounters alone. Kuna watu kama Timotheo ambao walipokea maono na makusudi ya Mungu kupitia prophetic utterances or ministry. God can use the prophetic ministry. 1 Timothy chapter 1 and verse 16. 1 Timothy chapter 1 and verse 18. Paul anaambiwa na Timotheo, anaambiwa, "Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight." So hapa Paul anamwambia Timotheo ya kwamba there are prophetic words over your life and you are supposed to follow them. That means kama Timotheo angeandika maono yake, angeandika sawasawa na maunabii ambazo amepatiwa. Bwana asifiwe sana. Na anaambiwa ya kwamba by following them you'll also be able to fight the good fight. Kuna watu pia walipata prophecies kama King Saul wakati alipofanyika mfalme. Mara ya kwanza tunaona ya kwamba alikutana na Samueli, na Samueli akamwambia kwamba tamanio lote la Israeli liko juu yako. Bwana asifiwe sana. Saul hata hakuwa naamini, lakini akaambiwa ishara hizi zote zitatimia na baadaye utafanya kile Mungu amekuagiza ufanye. Na hakika ishara zote ambazo alipatiwa na Samueli ziliweza kutimia. Bwana asifiwe sana. Nevertheless, in our day, one of the things Biblia imetuambia ni testing of prophecy. Na singetaka uhang your life on the balance kwa sababu ya mtu ambaye alikuambia jambo fulani. One thing about prophecy is that God will confirm them at the testimony of two or three. That means you cannot just depend kwa sababu umeambiwa. Hata Samueli alimwambia Saul ya kwamba kuna ishara hizi ambazo Mungu anakupatia, na ukiona hizi ishara zimetimia, basi enda ufanye kile Mungu amekuambia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And there are times, okay, let me go to the third one before I get to that point of God combining them. Then there are people like Nehemiah. Nehemiah alipata vision yake kupitia burden na concern Baada ya kupatiwa report. So you can receive your vision through the burden or concern that you have over your family, over your community, over a nation. Nehemiah chapter 1 and verse 1. Yeye alikuwa anaambiwa tu maneno. The words of Nehemiah son of Hakaliah in the month of Kislev in the 20th year, while I was in the citadel in Susa. Then anasema namna gani? Hanani, one of my brothers, came from Judah with some other men. Walikuja tu kumtembelea. And I questioned them. Hawakuwa wanamletea hii ripoti ndio atake action. Ni yeye aliwauliza, and I questioned them about the Jewish remnant that survived the exile and also about Jerusalem. They say to me, those who survived the exile are back in the province and are in great trouble and disgrace. The wall of Jerusalem is broken down and its gates have been burned with fire. Then from there, Nehemiah akachukua mzigo. When I heard these things, I sat down and wept. For some days I mourned and fasted and prayed before the God of heaven. Ni ripoti tu amepatiwa. And you know the story of Nehemiah now going to rebuild the wall. But it did not began with any prophetic voice. It did not begin with a very dramatic encounter. No. Ni maneno tu. Ni kama mtu ambaye anatazama habari na unaangalia mambo yanafanyika na unachukua mzigo fulani kutoka mahali pale na unasikia unachomeka ya kwamba hili ndiyo jambo Mungu anataka uwe jibu katika maisha yako. Na kuna watu wengi, in fact hata watu wengine ambao hawajaokoka, this is how they receive their vision. Huwa wanapokea maono ya maisha yao kwa kupata mzigo wa jambo fulani. Na wanasikia kwamba wanaweza kuwa jibu. Even, you are created for a purpose. And you are not supposed to pursue money. You are supposed to seek purpose, and then money will follow you. Because once you become a solution, praise the name of the living God, hallelujah, money will not be a problem in your life. Lazima ujue ni nini Mungu aliniumba nikaweze kuwa jibu. Ni nini Mungu anataka nikaweze kufanya. So Nehemiah ni katikati ya watu wengi ambao hupokea tu mzigo, wanakuwa concerned. Praise the name of the living God. Hallelujah. Then we have number 4. Tuko na watu ambao they receive their vision through impartation. Hapo ndio tunapata watu kama Joshua. The Bible says in Deuteronomy chapter 34 and verse 9 juu ya Joshua ya kwamba Deuteronomy 34 verse 9 inasema, now Joshua son of Nun was filled with the spirit of wisdom because Moses had laid his hands on him. So the Israelites listened to him and did what the Lord had commanded Moses. Praise the name of the living God. Hallelujah. Since then, no prophet had risen in Israel like Moses, whom the Lord knew face to face. Bwana apewe sifa. You may not have the privilege of a Moses who knew the Lord face to face. But you see, as much as Moses was so privileged that he knew God face to face, Joshua, his servant, carried out the same mandate that Moses had. And in fact, he is the one who got the children of Israel to the promised land. Moses died before getting there. Kwa hivyo ni kumaanisha Musa ametokewa na Mungu in the burning bush. It is a divine encounter. Na Mungu anatembea na yeye anamzungumzia face to face. But Biblia inasema ya kwamba Joshua was just the servant of Moses. Na Biblia inasema hata hekima na roho ambao alikuwa juu ya Joshua na mamlaka aliyokuwa nayo ni mikono tu aliwekelewa akapokea. So kuna watu wanaweza kaa chini ya maono kama haya, wapokee tu an impartation. Na hiyo impartation, praise the name of the living God, wachukue maono. Kuna watu wanaweza kuja mlimani kama huu na kuangalia kile Mungu amefanya, wapate impartation Na waseme kama Mungu anaweza kufanya hivi, hata mimi nitamwamini na nitafanya jambo ambalo katika kizazi changu litabadilisha maisha ya wengi. Praise the name of the living God. Sometimes you may not need a divine encounter, although it is good. Praise the name of the living God. Some people receive a combination. People like Elijah. Elisha received, no, Elisha received the encounter through Elijah. Because ni Elijah alienda akamwambia, Mungu amekuita, wachana na kazi yako ya ukulima. Umechaguliwa uwe nabii. So number one, Elisha alipokea vision yake kupitia a prophetic word from Elijah. But he also received the vision through impartation. Kwa sababu alimfuata Elijah mpaka dakika ya mwisho, na Elijah akamuuliza ni nini unataka, na Elisha akasema I want a double portion of your spirit. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu wanaweza pata tu impartation. Bwana asifiwe sana, na Mungu awatumie kufanya mambo makubwa.